Hello, karibu kwenye chaneli yangu. Leo tutajifunza jinsi ya kupika tambi kwa kutumia unga wa dengu. Basi tutakuwa na unga wetu vikombe viwili, tutakuwa na unga wa mchele, tutakuwa na garam masala, tutakuwa na pilipili manga pamoja na manjano, usisahau na chumvi. Hivyo vyote tutaweka katika vijiko kidogo cha chai kile. Alafu ule unga wetu wa mchele tutaweka kijiko kimoja kikubwa cha chakula. Basi utachanganya pamoja vitu vyako kama hivyo vyote ulivyovichanganya humo. Pia tutatumia maji. Hapo kwenye maji tutaweka kikombe kimoja tu cha maji. Kwenye unga vikombe viwili, alafu tutaweka maji kikombe kimoja. Basi utaweka namna hiyo maji yako kwenye unga wako huo ambao umechanganya kila kitu, utakoroga taratibu. Hakikisha umeweka na ule unga wa mchele. Unga wa mchele unasaidia sana tambi zako ziwe crunchy. Basi utachanganya pamoja vizuri namna hiyo. Baada hapo utaongeza yale maji ili unga wako ushike vizuri. Hapo hatuhitaji unga uwe laini sana, tunahitaji unga uwe tu mzito vizuri. Unga wa kupika tambi utakuwa mzito namna hiyo, usifanye kuwa mwepesi sana, tambi zitakuwa laini sana. Usifanye kuwa namna hiyo. Pia usisahau tumeweka pia kuna baking powder na baking soda, vyote unaweka katika vijiko kidogo cha chai. Basi utachanganya pamoja vitu vyako namna hiyo. Baada ya kuchanganya, hakikisha usiwe mzito sana. Unaona uzito wake mimi eh? Uzito unatakiwa uwe kama hivyo ili tambi ziwe nzuri. Basi utakuwa una kifaa kama hicho hapo, utaweka unga wako, utaanza kuchanganya namna hiyo ili uweke kwenye mafuta tambi zako zitoke vizuri. Hakikisha mafuta yasiwe moto sana, ila pia yasiwe ya baridi. Hakikisha mafuta yameshapata moto, unaweka tambi zako kama hivyo, ule unga wako kwenye kifaa chako unazungusha hivyo, alafu unaacha basi ziive sasa. Baada ya hapo tutageuza, kwa sababu hautakiwi uziweke muda mrefu kwenye moto, yani zisikae muda mrefu kwenye mafuta. Kama hivyo unageuza tena na upande wa pili ili tambi zako ziive vizuri. Umeona zimeshakauka, zimekuwa nzuri. Basi baada ya hapo nitazitoa. Huwa napenda kuweka hivyo hayo majani ya mkuge, yanaleta ladha nzuri kwenye tambi, pia yana harufu nzuri sana. Ukiyatumia hayo majani utaniambia. Basi jaribu na wewe utaona. Basi tambi zangu hapo zinakuwa ndio kama hivyo, tayari zimeshaiva, ni nzuri, ni laini, yani hazina ule ugumu kwenye ukitafuna, ila ina ucrunch nzuri sana. Karibu ujifunze kama hivyo. Ukipenda kujifunza na kukaribisha sana kwenye chaneli yangu hapo ujifunze mapishi mbalimbali. Basi hizo ndio tambi zetu ziko tayari. Unaweza ukapaki kwenye vifuko vyako kama unafanya biashara ukaenda kuuza, au pia kama una familia basi umewatengenezea nyumbani, watengenezea kama hivyo, unawapakia kwenye sahani zao watoto tayari kwa kufurahia. Hizi tambi ni nzuri, ni tamu, zina harufu nzuri yale majani uliyoyaweka, na pia zinavutia kwa kweli. Karibu tena siku nyingine kwenye chaneli yangu, tuendelee kujifunza.